Sana. Umebarikiwa sana wewe ambaye umebarikiwa na kupata neema ya kufika Jumapili ya leo mahali hapa.
Amen.
Basi
Kumbuka, sorry, kumbuka kuna wengine watafundisha, kuna wengine nitawaruhusu watembee kwenye prophetic.
Amen. Yes.
Amina. Somo langu linaitwa UFAHAMU. Nitaenda kusoma kile kitabu cha Luka kuanzia mstari wa 63 mpaka 65. Nayo inasema, na wale watu waliokuwa wakimshika Yesu walimfanyia dhihaka, wakampiga, wakamfunika macho, kisha wakamuuliza uliza wakisema, tabiri, ni nani aliyekupiga? Wakasema, wakamtolea na maneno mengine mengi ya kumtukana. Pointi yangu ipo kwenye huu mstari wa 64, anasema wakamfunika macho, kisha wakamuuliza uliza wakisema, tabiri, ni nani aliyekupiga?
Yes.
Hii ni tabia ya shetani. Kabla shetani hajaiba vitu vyako au mali zako au chochote kile kwenye maisha yako, cha kwanza huwa anafunga ufahamu wa mtu ili ashindwe kutambua. Sasa hapa hawa watu walimfunika kitambaa Yesu kwenye macho, alafu wakampiga, wakamuuliza, tabiri, ni nani aliyekupiga? Yesu sio kwamba alikuwa hajui, ila mfano huu nimejifunza kitu kwamba hata shetani kabla ya kutaka kuharibu maisha ya mtu, kabla ya kutaka kuharibu mali za mtu au kile ambacho Mungu ameweka ndani ya huyu mtu, huwa anamfunga ufahamu asifanye kile ambacho Mungu ametaka afanye, bali afanye tofauti na vile Mungu ametaka afanye.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Sasa unaweza ukakuta labda ni binti upo kwenye hali ile ya kutaka kuolewa, shetani kwa sababu amejua una kitu fulani ndani yako, anamleta mtu ambaye si sahihi kwako, na huyo kijana anaweza akakubali kabisa masharti ambayo wewe utampa, labda nataka ufike kanisani, akaja, chochote ambacho utamwambia atafanya, lakini lengo na madhumuni ni kutaka kukutoa wewe kwenye kusudi la Mungu.
Yes. Jesus.
Sasa kama hautajua, unaweza ukajikuta nimepata mtu sahihi, kumbe sio. Sasa inatakiwa uwe na ufahamu wa kiungu ndani yako, na huo ufahamu utakusaidia wewe kutambua mawazo na nia ya kila mtu mwenye nia mbaya mbele yako, na hatimaye ile nia ovu haitafanikiwa kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Nataka kukuambia jioni, asubuhi na mchana wa leo kwamba hata wewe kwenye maisha yako, wewe ambaye leo hii unaumwa, labda umepoteza vitu fulani vya muhimu kwenye maisha yako, umepoteza mali, umepoteza fedha, umepoteza amani.
Yes.
Kabla ya kupoteza hivyo vitu ulikosa ufahamu, lakini kwa sababu leo umefika mahali hapa na ni mahali sahihi kwako, basi kupitia ufahamu unaopata mahali hapa utaenda kukufanya urejeshe hivyo ambavyo umepoteza kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Hapa walipomfunga Yesu, Yesu hakuwa na mambo mengi, hakujibu wala kutaka kuwajibu kama vile wao walivyotaka, lakini baada ya wao kufanya yale ambayo walitaka kufanya, wakakuta kila mtego wanaomwekea Yesu anafanya kama ambavyo wao nia zao za ndani zilikuwa zinaonyesha, sio hapa usoni na mdomoni, wakamwogopa.
Amen. Now.
Kwa hiyo na wewe kipindi utakapopata ufahamu zaidi, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Kumbe kama hauna ufahamu wa kiungu, utarajie kukosa mafanikio kwenye maisha yako, hautapata amani kwenye maisha yako.
Yes.
Kwa hiyo shetani hata kama alikufunga kiasi gani, kipindi tu unapata ufahamu wa kumtafuta Mungu, basi yale ya shetani yanaondoka na Mungu analeta ya kwake, kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu, lakini kazi ya Mungu ni kutengeneza.
Yes. Now. Yes. Amen.
Mahali popote ambapo shetani amepaharibu, Mungu atapatengeneza kwenye maisha yako.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Yes.
Amina.
Amen.
Amina. Barikiwe sana.
Asante.